Maishani mwako. Tegua mitego ya shetani maishani mwako. Wote andika maishani mwangu, nitegue mitego ya shetani maishani mwangu. Mara nyingi tunapotembea dunia, tunapokuwa duniani hapa, maisha mengi tunakuwa kama mawindo ya shetani, na watu wanatutegea vitu vingi sana, wanategea vitu vingi. Tunajua maana ya mtego? Tunajua maana ya mtego, eh? Mtego unategewa mtu, anakutegea mtu ambaye humuoni wala humjui, si ndio? Ili akunase akiwa na lengo lake maalum, anakuwa na malengo yake, sio malengo yako wewe, malengo yake yeye, akunase na atimize yale malengo aliyo yakusudia. Kwa hiyo kila mtu au shetani ana malengo mabaya kwa mwanadamu tangu anguko alipoanguka kutoka kule mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku zote unaambia pale kanisani, hata kama nikisema, hata kama utamtumikia shetani kwa gharama zote, ukajipendekeza kwake, sio rafiki yako, si rafiki. Mwanadamu yote akijipendekeza kwa shetani ataruka, akipendekeza shetani akikulala usiku, atakuua watu, atakula nyama za watu, lakini shetani si rafiki. Siku ya mwisho tutajua shetani hakuwa rafiki yangu. Ilikupasa utegue mitego yake na kuikataa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tegua mitego ya shetani. Hata kama huoni kwenye maombi yako, jitahidi sana kutegua vitu ambavyo watu wanakuwekea bila wewe kujua, bila kuviona kwa macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wananisikia sikia kidogo? Amen. Kwa hiyo adui siku zote huwa anatega mitego kunasi. Anatega kila kitu, kila mahali. Kwenye biashara yako anakutegea mitego. Watoto wako wanakutegea mitego. Kila mahali ni mitego imewekwa. Kazi yetu, tumepewa jina la Yesu ili kutegua mitego ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi ya 124 ule mstari wa 7 na wa 8. Kabla sijausoma nikupe hizo notice chache. Sasa watu wanatumia nguvu za giza kuleta mabaya kwenye jamii, hata makanisani pia. Watu wasiookoka wa mataifa wanatumia nguvu za giza kuleta mabaya au kuletea mabaya kwenye familia.